Ericom bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, na sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mashallah. Na leo bana tuko naye kwenye ENEWS baada tu ya video ya Nandy pamoja na Billnass kuvuja katika mitandao ya kijamii ikiwa inaonyesha wakiwa kitandani wakiwa wanafanya mambo ya faragha ambayo kwa namna moja au nyingine isingetakiwa yale mambo yaonekane kwenye public. Leo Ericom ana neno moja kwa Billnass na anasema kwamba anasikitishwa sana na kitendo hicho kwa sababu wasanii wachanga ndio ambao wanaangalia wasanii wakubwa, so wakiona wanafanya vitu kama hivyo hapo inakuwa haipendezi. So leo amcheki Ericom akiwa anatoa yake ya moyoni.
Kwa issue niweze kuiona aweze kunifikia. Mimi kama mimi kwanza najisikia vibaya sana. Umeshanisoma kwa sababu mimi kama mimi naweza nikasema najisikia vibaya kwa sababu mimi ndo natafuta nafasi ili niweze kufika sehemu fulani. Umeshanisoma. So yanapotokezea issue kama hizi na hiyo kumbuka hii issue kama hii juzi kati hapo waheshimiwa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, umeshanisoma, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe pia naye amezungumzia hiyo issue, umeshanisoma. Lakini mwisho wa siku kile kile wanachokikemea ndicho kimekuja kutokea tena kwa ukubwa zaidi na ambavyo watu walikuwa wategemei. Kwangu mimi imeniumiza sana, na ila siwezi kuzungumza sana hilo swala. Kama serikali ipo najua itachukua maamuzi yake, kisha tutengenezea mazingira ya hivi. Sidhani kama kutakuwa na watu ambao wataweza kutufuatilia kiundani kama wao walivyofuatiliwa. Ina maana tayari watakuwa wameshatutengenezea mazingira mabovu. Umeshanisoma. Hilo kwanza ndio linaloniuma mimi. Ila kikuu ambacho cha pili kinachoniuma ni kwamba taifa, unajua nchi yetu haijazoea hivi vitu. Sawa, tutengeneze kazi kwa kutafuta boosting kwamba bana kazi iende kwa boosting fulani, lakini tuangalie na boost zenyewe, kwa sababu watoto kama hata mimi kama mimi hata au mzazi wangu akiona kitu kama hicho hawezi kufurahi, wala hawezi kuona kwamba mtoto wangu katika ile sehemu aliyopo yuko katika sehemu salama. Umeshanisoma. Hakuna maadili yoyote. Ina maana hata wao wanaokuja, achana mimi kwanza nilipofika, kuna wale ambao bado wanatutazama hata sisi leo. Yani ni vitu ambavyo yani kwangu mimi havi make sense, unajua? Yani kwangu mimi hata mimi inakuwa imenishushia hadhi kwa sababu yule ni mwanaume. Umeshanisoma. Siwezi kumzungumzia mwanamke, yule mwanaume. Yani kinachofanywa kwa mwanaume, ukiwa ni mwanaume jua tayari anakuwa amekuzalisha wewe mwanaume. Umeshanisoma. Lakini siwezi kuzungumza sana hizo issue yao, lakini kwangu mimi imenikera, unajua kunikera ya vitu kama hivyo. Yani kama yani Billnass, yani hatana, yani nakosa hata la kumwambia kwa sababu mimi kama mimi na sheria zangu. Umeshanisoma. Mimi msomi pia. Mimi najua kwamba kama ningekuwa ni mimi, najua kwamba Billnass alikuwa ana style ya adhabu gani.
Hatutaki mazoea, mimi na we, hatutaki mazoea.